Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ana bihail alhamdulillah kul shay bikhail ya ana bikhail. Atamana laka wa lakum yawman saidan. Shukran jazilan. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tunatazama vitenzi vichache ambavyo ni vya lazima kuvifahamu ikiwa una ndoto ya kufahamu lugha ya Kiarabu. Channel hii ni channel sahihi ya kwako wewe mwenyewe kuendelea nayo kwa sababu ina misingi, ina video nyingi zenye kukufanya kuzungumza Kiarabu baada ya muda fulani mfupi. Kwa hiyo hapa tuna neno ambalo basi lipo na kila siku linazungumzwa katika mazingira ya Kiarabu. Hapa ni ata, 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 ata ni kutii, yani to obey. Ata, ata. Mwingine atasoma atea, atea, iko sawa tu. Hapa kuna alif, kuna long alif, kwa hiyo lazima uivute. Ata kama kutii, yani ata ndio kutii kwenyewe, to obey kwa Kiingereza. Kwa hiyo mizizi yake ni ta, wa, kuna ain, halafu kuna ahwa, ahwa, ahwa. Ahwa ni ku to reveal, yani kufungua au to inspire, kama to inspire, kama vile ni kufungua, yani kufungua kitu au kuvuviwa, to inspire, kuvuviwa. Kuvuviwa maana yake kuvuviwa na Roho Mtakatifu, lakini inatokana na neno ile ile ahwa, awa, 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 awa. Kwa hiyo kuvuvia. Alafu tuna kitenzi kingine ashraka, ashraka, to associate au partners. Ashraka, kulinganisha. Ashraka, ashraka. Ndio maana kuna kutana na neno shirika, kama organization kwa Kiarabu ni shirika tu kama Kiswahili. To associate au kulinganisha. Shirka. Kwa dini ya Kiislamu unaweza kutumia pia shirki kama mtu ambaye labda anaabudu miungu, ndio wanatumia neno shirki. Alafu neno jingine ni alka, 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 hii long ya alka, to cast, to throw, to meet au to offer. Samahani kidogo. To offer yani kutoa sadaka, ndio alka, alka, alka. A hapa ni lam na sukuni, akaka sufuri juu ni kasukuni kanaitwa kwa alqa. Kazi yake ni kwamba neno hili hulitaji, unalimeza kidogo, yani alqa unalitaja lakini hulipi sirabi. Kwa hiyo alqa maana yake to cast au kutupa kitu au kutoa sadaka. Neno jingine ni waada. Waada, waada ni to promise. Waada, kuahidi. Kiswahili tunapata neno kuahidi kutokana na neno waada. Waada, kuahidi. Kwa hiyo mizizi ya neno waada ni wau, ain, da. Kwa hiyo waada, waada, waada ni kupromise, kutoa promise. Waada. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ, tunarahisisha jifunze lugha ya Kiarabu.
Kwa hiyo waada, waada, waada maanake to promise, yani kuahidi. Alafu kuna neno to spend au matumizi, kutumia ni anafaka. Anafaka, to spend. Anafaka, anafaka, to spend, kutumia. Anafaka, anafaka. Alafu neno jingine ni ghafara, ghafara, tunasema ghafara, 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 to forgive, kusamehe. Ghafara, ghafalana, ghafalana, tusamehe. Ghafalana, tusamehe. Ghafara, yani alisamehe. Hii ni past tense, ghafara. Ndio maana tusema unapojifunza lugha ya Kiarabu unaanza kujifunza na vitenzi katika wakati uliopita. Kwa hiyo ni ghafara madhi ambayo ni past tense. Ghafiru mudaria, kitenzi kilichopo ni yaghfiru, yaghfiru. Aha, yeye husamehe, lakini yeye alisamehe ni ghafara, ghafara, ambapo mzizi wake ni ain, fa na ra. Alafu kitenzi kingine ni ahbab, to love au to like. Ahbab, ahbab, yani kama mahabuba, tunatumia mahabuba Kiswahili. Ahbabu, ahbabu, to love au to like. Share, comment, subscribe. Lakini pia tuna neno jingine ni asat, asaba, asaba, to strike or to befell or to bestow. Asaba kama kugonga kitu fulani au kuanguka, ndio asaba. Alafu neno jingine tunasema asara, asala, no, adara, nadara, asara, to let go, astray, to misread. Asara, wasi, wasi, wasuru. Taba, kitenzi kingine ni taba, taba, tulipenti. Ndio maana tunapata neno toba au tubu kwa Kiswahili. Taba, taaba, to repent or to turn, yani kugeuza mwendo au basi kutubu, ndio tunaita to repent, tunaita taaba, ndio toba, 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 taaba, to repent au to turn, kutubu au kubadili mwendo. Nyingine neno ni kasaba, kasaba, twende kasaba, kasaba to earn, maana yake kupata, kuvuna. Kasaba mizizi yake ni ka, kuna sin, kuna ba. Kasaba to earn, kupata pesa. Alafu tuna neno nazara, nazara, to send down or to reveal. Ndio maana Qur'an inaitwa kwamba ilikuwa nuzur, nuzur, nuzuru ni ilishuka, nuzur, yanzuru, yanzuru, nazara, nazara alkitaba, kitabu kilishuka. Nazala alkitaba, kitabu kilishuka. Kwa hiyo nazara ni past tense, kushuka, kama kutoka juu na kushuka chini.
Alafu kitu kingine ni kwa hiyo tumesema nazara, nazara, nazala, nazala alkitab. Kwa kuna na hapa, alafu kuna za inaandikwa hapa, kuna fatah, shada, fatah, alafu kuna lam. Kwa hiyo nazala alkitaba, nazala alkitaba, kitabu kilishuka chini. Nazala alquran karima. Aha. Nazala Qur'ana karima, kwamba Qur'ani tukufu ilishuka. Nazara, kushuka, to send down, yani kudescend, kushuka, ya kushuka. Alafu kitenzi kingine ambacho ni lazima kufahamu ni tala au to recite. Tala. Na kingine kitenzi ni jazaka, razaka, to provide. Razaka, razaka, kujitoa kama riziki, ruzuku, razaka. Tunaomba riziki, kujitoa, to provide. Ndio maana unasikia riziki, utupe leo riziki ya kila siku, utupatie riziki, razaka, utugawie riziki. Kwa hiyo tunapata neno razaka la, lazaka la, fi labda lazaka la, Mungu alitupatia neema. Lazaka la neemata, lazaka la neemata, Mungu alitupatia au Allah alitupatia riziki, ruzuku. Kwa hiyo razaka ni to provide. Mizizi yake ni hiyo, kuna ra, za na ka. Basi nikutakie kila la heri, Mungu akubariki, endelea kufuatana na sisi, ujitajirishe katika vitenzi. Lugha ni kufahamu maneno. Bila kufahamu maneno mengi na matumizi yake na maana yake, huwezi kufahamu lugha. Kwa hiyo ni vizuri na kushauri uendelee kusubscribe, kuangalia channel hii walau kila siku ukiweka hata video tatu tatu kutazama na unaandika, si mbaya. Uzuri wa bahati maandishi yanabaki hapa hapa, kwa hiyo unaweza ukakopi ukayatazama yanavyoandikwa bila kusihamihamishi kompyuta au simu yangu hapa au kamera yangu. Shukran jazilan, asanteni sana. Sanadhhabu ila atheni daras, tutaenda katika darasa nyingine tujifunze mambo mengi sana. Mungu akubariki sana. Jazakallah. Shukran jazilan, shukran jamian, ahlan urahibu bikum jamian fi hadhihi adawala talabiyati fi Kiswahili nara fi'lan min alquran alkarim. Shukran jazilan, asante sana. Libe TZD. Shukran.